Zungumza moja kati ya mameneja ambao wamefanya kazi kubwa sana Tanzania, wamesimamisha msanii ambaye amefanya zaidi vizuri kiinternational ni Mkubwa Fella.
Mm.
Sidhani kama kuna mtu ambaye anaweza remove jina la Mkubwa Fella kwenye mafanikio ya Diamond Platnumz, ni kitu ambacho hakipo, na tunafahamu international hakuwahi kutokea msanii ambaye amefanya vizuri kama Diamond Platnumz.
Mm. Mm.
Ukizungumza ni mtu ambaye mpaka sasa bado hajatunikiwa zile tuzo kubwa tu za muziki, lakini ukizungumza mahusiano makubwa na wasanii wa nje, Diamond ni just namba moja, au nitakuwa nakosea?
Hapana, ni kweli kweli kabisa.
Kwa sababu ukiangalia mtu mwingine anaweza kaja na point akasema kulikuwa kuna Bi Kidude. Of course ni msanii ambaye kutoka Tanzania, alishawahi kufanya show Uingereza wapi, lakini tunazungumza yale mahusiano ya moja moja na endelevu back to back, yanaenda mpaka yanafika miaka 10, kwa sababu ukihesabu hata kipindi namba 1 inatoka mpaka leo ni miaka 10, unajua imeshapita.
Mm. Yes, yeah. Mahusiano endelevu. Yes. Mm. Mm. Mm.
Namba 1 inatoka remix na Davido miaka 10.
Na Davido.
Hapo kuna kina KC hapo katikati, kuna wasanii wa Rwanda, kuna wasanii wa Burundi alifanya nao, Uganda, kuna wasanii wa Kenya.
Mm. Mm.
Yani ni balaa zito. Amefanya South ndo kabisa amechafua, Nigeria ndo mama mama, lakini sasa hivi naona ana target sana Uingereza pamoja na Marekani.
Mm.
Kwa hiyo Mkubwa Fella sasa hivi anaumwa, tunafahamu. Kwa connection ambayo iko nayo Mkubwa Fella na Diamond Platnumz, watu wengi walikuwa wanategemea Diamond awe mstari wa mbele, na ni kweli amekuwa mstari wa mbele, lakini inaonekana kuna vitu haviko sawa kati ya Mkubwa Fella, Diamond Platnumz pamoja na mke wake ambaye ni Sweet Fella, mke wake na Mkubwa Fella.
Mm. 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 Mm.
Kinachosemekana ni kwamba Diamond alikuwa anatoa pesa za wao kuweza kumtibia.
Mm. Mm.
Unajua mtu ukiwa unaumwa kama Mkubwa Fella kwa hali ya kulazwa, huwezi kuwa una monitor masuala ya pesa zinazoingia, watu wanazochanga, huwezi kumonitor.
Mm. Mm. Mm.
Utakachokuwa unaweza wewe labda utakuwa unapewa taarifa, tunakusema haya poa, mtafuteni na fulani, mtafuteni na fulani hivyo.
Mm.
Umeona? Sasa kinachotokea ni kwamba Sweet Fella kipindi Mkubwa Fella anaumwa, ameshaenda India, amerudi, yuko nyumbani, bado anaumwa, lakini ameshafanywa matibabu ya awali. Mke wake akawa anafanya hizi wanaita kibao kata, unafahamu kibao kata?
Mm. Ni kibao kata hiyo.
Ehe, wanawake wanakutana, wanacheza ngoma zile na nini hivyo. Ni kama sherehe fulani ambayo sometimes unaweza kujiuliza hivi inahusiana na nini hata usijue.
Mm.
Umeona, unaona tu mastaa wanafanya.
Mm. Eh.
Hapo hapo pia akaonekana pia ameenda Dubai. Si ndo kufuata mzigo mpya, si wa vitenge, si nini, kwa sababu ana maduka pia naye anauza nguo.
Mm. Eh. Sawa sawa.
Sasa ile situation ikawa Diamond anajiuliza, mimi nimetoa zaidi ya milioni 200, nimemhudumia huyu faza.
Mm.
How come huyu mke wake anapata muda mkubwa hajakaa sawa, mke wake Sweet Fella anapata muda vipi wa kwenda Dubai wa kufanya hivyo vibao kata, ikiwa mkubwa anaumwa, yuko bado hajatengemaa vizuri, hata kazi hawezi kufanya.
Dubai yes. Mm. Mm.
Inakuwaje? Kwa Diamond akasitisha zile huduma.
Mm.
Kelele zikaanza sasa kwamba Diamond akaonekana tena hakutoa msaada. Sasa
Mm.
binafsi yako kwenye situation kama hii, ushauri wako unaweza ukawa ni upi? Wameongea lakini watu wa familia, video zipo, kuna mtoto wa Mkubwa Fella ameongea, Sweet Fella naye huyo mke wake ndo kabisa naye ndo anaongea kabisa.
Mm. Mm.
Diamond watu wake sasa upande wa Diamond ameongea Don Fumbwe, ameongea pia na Ricardo Momo, wametoa ushauri, lakini nataka kujua West kwako wewe.
Mm. Mm.
Binafsi situation kama hiyo, wewe ungekuwa Diamond Platnumz, ungeendelea kutoa huduma ama ungesitisha? Na nataka tu nijue Diamond yuko sahihi kiasi gani ama hayuko sahihi kiasi gani kusitisha huduma kwa Mkubwa Fella.
Kiutaratibu watu wengi waga tunapenda tunapotoa pesa iende kwa kufanya jambo ambalo nimetoa ile pesa, lakini pia iende kwa muhusika. Lakini pia ukiacha hivyo, mi napotoa pesa kumsaidia mtu ambaye anaumwa ambao ni wa karibu yako, afu nakuona wewe kama unafanya sherehe, moja kwa moja mi nitatafsiri ile pesa ni ile niliyokupatia mimi. Umeona, ukizingatia kwamba je, before hapo walienda Dubai baada kabla zile hela Diamond hajampa, umeelewa? Lakini kama akwenda Dubai kabla zile hela, amepewa zile hela ndo ameenda moja kwa moja, inaonyesha kwamba maybe zile hela zitakuwa ndo zimefanya vile, umenielewa? Lakini pia Diamond alichokifanya yuko sahihi, yuko sahihi sana, kwa sababu Mkubwa Fella yeye anataka apone, unaona. Mke wake yeye ndo kama vile unavyoona maybe anavyosema na vile hatuelewi, lakini njia bora zaidi ni ya kusitisha kutoa fedha taslim. Unakuwa ni mtu wa kulipa, kupay bills bana, huyu ana shida na dawa fulani, Morgan Kalista, chukua hii dawa mpelekee. Ana shida nini, bili hospitali ikoje? Oa, hii hapa hela nini, waambie hospitali atupe bili, unalipa juu kwa juu. Hiyo inasaidia sana, hata pia inaepusha Inaepusha shida na hizi vita vita za nani. Sababu hiyo hela kama ilitolewa cash milioni 200 ukampa mtu hapo, sina uhakika kama hata inaweza kwa sababu hata aliyepeleka, aliyepokea, kama kuna matumizi, watu kwanza hata matumizi yanaweza kuwa mabovu, lakini ukiwa unalipa una pay bills zile zinazohusika, huo mwanya unaweza ukawa haupo kabisa.
Kwa hiyo hapa naweza tukasema kwamba mpaka sasa hivi mtu ambaye anazingua ni mke wake na Fella.
Moja kwa moja hatuwezi tuka sababu hatuna ushahidi wa matumizi ya ile pesa, hatuna ushahidi.
Waiko matumizi, okay?
Unaelewa? Lakini pia hizi pande zote mbili zimeongea, lakini sisi kama watazamaji hatujapata kuthibitisha hizi pande zote. Huyu alivyotoa milioni 200 tumepata benki nani, kama aliweka benki aweka wapi bana, hii hapa imeingia kwenye akaunti 1 2 3. Umeelewa? Na hawa wamekupa risiti za matumizi waliotumia ile hela. Inawezekana ikawa kweli ilitoka milioni 200, lakini matumizi bili, zile bili zilizolipwa zilikuwa ni kubwa sana, na ukizingatia Mkubwa Fella ni yuko kwenye list A sana. Kwa hiyo hata namna anapolazwa, anapokaa
Lazima ni hospitali zenye hadhi yake.
ziwe zenye hadhi yake. Sasa maybe unaweza kukuta kwamba ni kweli ile pesa imetumika, umenielewa? Kwa hiyo hizi pande zote mbili kwa mimi nakaa katikati. Yaani
Sasa unakuwa kama Divoice, maana Divoice naye amekaa katikati. Nadhani umeona clip yake. Amekaa katikati, amesema kwamba issue za Mkubwa Fella na Diamond mimi sihusiki kabisa, wala sidhani kama natakiwa kutia neno lolote kwa sababu mimi nafanya kazi na Diamond, niulizeni issue za mimi na Diamond. Issue za Mkubwa Fella hapana, mimi hajui kabisa. Kwa hiyo ameepuka na watu wengi wamemsifia kwa jinsi alivyojibu. Wamesema dogo sasa umeanza kuwa na akili. Jinsi ulivyojibu umejibu kiutu uzima na watu wengi wamempa sana credit Divoice.
Yeah, of course.
Kwa hiyo pia naona kaa upande wa Divoice kwamba kuwa neutral ili mambo yasiyanani.
Yes, mi niko yeah, kweli mi niko neutral tu, lakini Blaza Diamond na mheshimu, naheshimu jitihada zake. Mkubwa Fella na mheshimu, naheshimu jitihada zake. Katika hawa wawili namna moja au nyingine hatujai kulinki tukawa tuna mahusiano ya karibu kwamba labda mimi bana namfahamu Diamond. Ni blaza ambaye mimi nimeshamuona mara mbili tu. Nilivyoenda Wasafi nimeona wakati anaingia, unaelewa? Ameshuka, anatembea na anaenda hivi hivyo. Fella mimi nimekutana naye ukumbi wa nani, kuna ukumbi fulani hapa alikuwa ni diwani, nimekutana naye pale. Tulikuwa tunampokea katibu mkuu wa CCM. Kwa hiyo ndo nilikutana naye pale, nikaa nimemsalimia, lakini hawa wote sijawahi kuwa karibu nao. Kwa hiyo lazima nikae neutral katikati.
Alright, tumekuelewa sana West, tumekuelewa vyema sana. Eh bwana, kuna story nyingine pia. Hilo tumelimaliza. Kuna story nyingine kwamba msanii kutoka Kings Music Abdukiba, unamfahamu Abdukiba?
Yes, yeah.
Ni mdogo wake na Alikiba, si ndio?
Alikiba.
Ameshindwa kulipa chipsi kwenye moja kati ya migahawa pale Tabata, ambapo bili ilikuja ni shilingi 8,000 tu, lakini nasemekana ameshindwa kulipa. Na kitendo cha kushindwa kulipa kilimkasirisha yule mmiliki ambaye alikuwa yuko muda ule pale na alikuwa anasimamia baadhi ya wafanyakazi wake na wateja ili waweze kupata huduma nzuri. Alichokifanya sasa, ilionekana kwamba Abdukiba anataka kuondoka bila kulipa deni. Alivyoingia kwenye gari yake aina ya Crown, yule mmiliki akaja akavunja kioo cha nyuma cha gari cha Abdukiba. Sasa swali namba moja linakuja kwako. Je, wewe unao uwezo wa kuuza kuku kwa kesi ya ng'ombe au unao uwezo wa kuuza ng'ombe kwa kesi ya kuku? Yaani maana yake huyu alichokifanya huyo mmiliki, yaani shilingi 8,000 uvunje kioo cha nyuma cha gari ya Crown.
Yani
Wewe unahisi ni sahihi hata kama unamdai mtu?
Ngoja kwanza nikwambie kitu kimoja. Miongoni mwa stori ambazo ulishawahi kuzisikia sana zinahusisha watu kupoteza mpaka maisha ni mtu amemdhulumu mwingine 100, mtu mwingine amdhulumu 200.
Labda mtu anakuwa na sababu zingine binafsi.
Hizi pesa ndogo, yani kwamba inakuwaje?
Sio kama mtu anakuwa na labda ana sababu zingine binafsi.
Nasikia kwa mfano wewe umetoka huko ulikotoka, umekuja unakuta mimi pale nauza karanga. Sijui umenielewa? Wewe sawa ni tajiri na nini, lakini karanga umekula baada ya kulipa labda una namna ya kuzungumza. Sisemi kama Abdukiba labda alifanya hivyo, unaelewa? Kuna namna ya kuzungumza ambavyo inaashiria kabisa either umedharau ile kazi yangu, ama umenidharau, na viashiria vyako vyote vinaonyesha kwamba hutaki kunilipa hiyo hela ya karanga. Umenielewa? Na hapo pia ukifikiria huyu labda mimi hizo karanga ndo nategemea kuendesha shughuli za mji wangu. Umenielewa? Kwa end of story, Kuna ile mtu unapata hasira. Why wewe, kwa nini wewe ni mtu ambaye unaonekana kabisa hii ni pesa ndogo sana kwako, alafu una uwezo wa kulipa zaidi na unaweza kulipa kwenye support hata mimi nikapata mtaji wa karanga mkubwa zaidi, lakini kwa nini haulipi? Unanielewa? Inajenga jazba. Unajua siku zote kwenye kugombana usigombane na maskini. Maskini hana cha kupoteza, ila wewe tajiri ndio unaweza ukapoteza, kwa sababu yani yes, hana cha kupoteza.
Maskini ana mali, atakapokuwepo ndo hapo alipo na kila kitu chake.
Kwa hiyo sasa yeye
Wewe ambaye umekuja na gari yako kama hivyo imevunjwa kioo na nini, lakini pia mimi nahisi mshikaji yule mmiliki wa ule mgahawa ambao unachoma chips pale, nahisi amekosea, sio sawa.
imevunjwa kioo na nini,
Yaani kuna namna ya kuweza kumtafutia mtu sehemu akaweza akafanya. Kuna taratibu za kisheria, unamdai amenini, unaweza kumchukulia hata askari kwenda bana, kuna mtu amefanya 1 2 3, naomba tukamshughulikie aweze kulipa na fidia za mimi kuwachukua askari, hiyo ipo.
Lakini ngoja nikwambie kitu, ila mimi sikiza, mimi naamini kitu,
Lakini kuvunja kioo, thamani kubwa ya kioo unaweza kushangaa hata pale hata milioni 2 kioo cha gari tu kilichokuwa nyuma, aina ya clown.
ngoja nikwambie, usikie, ngoja nikwambie kitu kimoja.
Kweli
Narudia tena kukwambia kwamba usigombane na maskini. Maskini hana cha kupoteza, lakini maskini ana mlolongo mkubwa. Unajua hii ni Januari, umeelewa, ni mwezi wa kwanza.
watu na makasiriko.
Watu wana makasiriko, wanatakiwa kupay bills, wengine kodi ndo zimeiva mwezi wa kwanza, bado watoto waende shule, labda nyumbani amechanganywa, mke wake amemzingua kwa sababu ameshindwa kumpa pesa fulani ambayo ameiomba, either vikoba au nini. Alafu ukija kuchanganya tena una ile pesa inabidi aishirie hasira zake pale. Lakini tunaweza tukatafsiri hivyo kweli amekosea, lakini kwa nini blow Abdukiba mpaka anaingia ndani ya gari? Kwa nini alikuwa na ulazima wa kufanya vile?
Na inasemekana alikuwa na msichana, hakuwa peke yake, alikuwa na mdada kwenye gari yake.
Yaani ni kwa nini sasa mpaka itokee vile?
Okay, zile chips zilikuja, akala yule mdada, akatakiwa kulipa yeye kwa sababu yeye ndo amekuja naye na wameagiza wakiwa hapo kwenye gari. Sasa full story behind, yani haisemekani ni kwamba labda kuna maneno yaliongelewa machafu kama unavyosema. Aidha yule mtu alikuwa anauza pale alipewa maneno mabaya na Abdukiba. Hakuna mtu aliyethibitisha hilo, ila lililothibitishwa ni kwamba ni kweli walishindwa kulipa na walitaka kuondoka shilingi 8,000 za Kitanzania.
Kiutaratibu bwana, yule kajichukulia sheria mkononi, lakini kwa hekima na hadhi na Abdukiba ni kioo cha jamii, hakustahili kufanya vile. Kama angeweza kulipa au angeambia bana bro, wasikiza, natoka kidogo narudi, nitakupatia at least ingeleta ile nani. Ndio nakwambia hii Januari bwana, watu wana stress sana. Ile inabidi uijue kwamba mtu ana bills, afu moja ya kitu ambacho sasa hivi mtu kama hauna pesa afu na familia, mkeo kuna namna anaweza akakupa maneno ambayo yakakukera, yakakufanya uweze kuzunguka kule uwe na.
Kweli. Okay.
Kwa hiyo pale ni mchanganyiko wa matukio.
Sawa. Yes, tumekuelewa bwana West bwana, ndugu yetu wewe. Nadhani tunatakiwa kumaliza, si ndio?
Yeah.
Yep. Mwezi wa kwanza sio mwezi sahihi sana kulipa madeni. Ni mwezi ambao unatakiwa kupay bills za muhimu ili uanze mwaka vizuri. 8,000 lakini kama ni deni kweli, Abdukiba mimi naona watu wanastahili kulipa na alipe. Alipe tu, na huyo jamaa kama alimvunjia kioo cha gari na waangalie uharibifu umekaaje waweze kulipana. Lakini by the way it's not good.
No, yani kwa mimi napendekeza tu Abdukiba ampe 8,000 yake afu amsamehe tu.
Anaweza kuwa hata ameakanyaga, unajua huyu anaweza kuwa ameakanyaga kwa sababu unajua ili mtu aseme bwana namdai hela yangu then mimi hapa hakunilipa, inamaanisha mtu asiwepo eneo la tukio au ameondoka. Lakini mtu alikuwa anatishia kuondoka, wewe ukachukua maamuzi tayari pale sheria iko kwa upande wako, kwa sababu okay, ushapaswa kiwango changu cha gari, mimi napiga mtu analeta 8,000 na kupa haya, wewe lipa kioo. How come?
Sasa sikiliza Morgan.
Eti producer, hiyo unaionaje?
Ngoja nikwambie kitu Morgan. Mwenye alokuja kioo amezingua.
Alivunja kioo ndo anakuwa amezingua, kwa sababu mtu bado yuko eneo la tukio, wewe unatumia hasira unavunja kioo kwa sababu amekutishia labda kuondoka. Wewe mwacha aondoke kabisa ili kesi iwe kubwa, ili wewe sasa uichukue kesi, wewe uende sehemu kwenye sehemu za sheria.
Sasa kesi utaenda kwa nani?
Sawa, sehemu za sheria, uende polisi, uende wapi, ili mradi wewe ukatafute haki yako, lakini usichukue maamuzi pale pale.
Kaka. Hebu ngoja nikwambie basi.
Kwa hiyo karata aliyoicheza Abdukiba ni karata nzuri, anaweza akapata hela.
Ngoja nikwambie, ngoja subiri, ngoja nikwambie kitu, ngoja.
Anaweza akapata hela zaidi ya hiyo, kwa sababu hata kama alikuwa anakosa, kwa nini avunje kioo chake cha gari?
Yani sawa, mimi nakuelewa, hebu naomba unisikize kitu kimoja. Abdukiba ni kioo cha jamii.
Yaani unajua sheria hainaga masuala ya kioo cha jamii.
Umenielewa? Subiri,
Sheria haijawahi kuangalia, haipo kwenye kioo.
subiri kwamba Morgan Karesta unaweza ukajenga brand yako, lakini angalia brand yako inavurugwa na nani? Ushamkuta Diamond anashindwa kulipa chips, amegombana na mtu.
Sasa Diamond anaenda kula chips huko.
Aya, Alikiba
Chache sana.
Alikiba ushakutana na wagomvi wa ajabu ajabu.
Mara chache sana yani utamwona hata Alikiba naye yuko kwenye hayo maeneo.
Sasa ukae ukijua ndio hivyo sasa, ukae ukijua kwamba kuna muda ukishajitambua kwamba mimi ni mtu fulani, hivi vitu vidogo vidogo.
Labda restaurant hizi kubwa kubwa na nini.
Kwanza hata pale hakutakiwa kushuka hata kwenye gari ya kanani chips, yani takiwa atume chawa asiende. Si usiamini kwamba eti kina Mondi au kina nani waga kuna maeneo hawafiki kula, ila huwa hawaendi wao, wanatuma hata vyakula. Mondi yule kuna sehemu labda hata chakula cha mama ntilie fulani aga anakula cha buku 2 au buku 3 na anakipenda, hapo hujui, ila ni kwamba yule mama anavyomhudumia chakula hajui kama yani acha
Na anakipenda unakuta anasema chakula kizuri huyu. Yaani mtu anakuwaje upande wa muuza chips?
mtu anakuwa upande wa muuza chips.
Muuza chips yeye ndo amefanya kosa.
Subiri, subiri, asikiliza.
Anakuwaje upande wa muuza chips kaka?
Yani ni sasa hii kesi kwamba labda amefika GSM kaenda sehemu kala chips kagoma kulipa. Hivi unategemea watu unategemea watu watakuwa upande wa nani?
Ndo umfanyie fujo. Utoboe matairi ya gari yake, upasue vioo.
Yani watu kwa sababu watu wataanza kusema kwamba huyu mbona ana hela ameshindwa kumlipa. Hawa ni hawa wazulumishi. Kwanza kwa yeye hii ikienda viral ni kwamba itaenda kumharibia brand yake ambayo amejenga. Sababu atakasemaje? Wapumbavu tu hawa. Wanajifanyaga wana hela kumbe hawana hela, wanakula chips za wapi huko? Nini nini? Alafu kwa mfano labda unataka kwa subiri subiri.
Aya, akipiga simu mtu alete hela, labda yeye hakuwa na keshi muda ule.
Ngoja. Hata kama ukilipa hebu sikiliza, labda mimi ngoja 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 mimi subiri subiri, mimi ni manager wa kampuni la Vodacom.
Aya, anapiga simu aje, wewe ushavunja kioo cha gari. Kisa amekutishia mimi naondoka, mimi naondoka. Unavunja kioo au kama ndugu yangu unamtetea mtu wa hivyo?
Nataka nifanye tangazo na nani? Na Abdukiba, nimpe tangazo anifanyie la Vodacom. Muuza chips ni mtumiaji wa Vodacom, mtandao wa kwangu, si ndio? Alafu mimi nataka kukupa wewe tangazo alafu nakumbana na skendo ya kijinga kabisa hiyo nyepesi. Mimi nitakupa tangazo wewe?
Sasa watu wanapenda kutrend muda mwingine, washangaa tangazo wanapata.
Sio, yani
Kwani watu wangapi wametrend na vitu vya hovyo?
nitajie alitenda vitu vya obo. Nitajie nani?
Yule mlevi nani yule mlevi yule mnywaji si mlezi Piele hakupata matangazo, hakupata uambasada.
Piele. Piele. Katangaza kipi? Uambasada wa kitu gani?
Mara si yule baa gani sijui nani sio anafanyaje nini si wapi restaurant gani sijui, unaona hata restaurant sehemu za chakula, mbona amepiga sana hela yule kaka.
Sasa si ni uambasada katika mazingira yale yale. Unasikia? Yaani ule uambasada alikoupata ni upande wa mazingira ya kule kule ulevi. Haya wewe ambasada umezuia chips, utapata kuwa una matangazo ya tomato paste au utapata matangazo ya kuuza mayai au chili sauce.
Chill sauce, mayai yasiokuwa na kiini ndani yake, yana uji tu.
Kwa hiyo bwana Morgan Kalista, ukijenga brand yako make sure kwamba una uwezo wa kuilinda yani pia, kwa sababu umejenga kwa muda mrefu, imekuwa trust. Lile ni tukio la kipuzi sana, tukio dogo sana ambalo watu wengi waga, ushamsikia mtu akasirika, mimi nimejenga brand yangu muda mrefu, uje uniharibie mimi hivi nani? Mtu anakasirika kabisa, kwa sababu kwenye kujenga brand umetumia pesa, umeweka pesa zako, umeweka nini. Kwa lile tukio la chips lile linamchafua.
Sawa sawa, Watanzania wamekuelewa. Bwana, kama wewe utakuwa upande wa muuza chipsi ama upande wa Abdukiba, comment hapo tuone upande gani ambapo wanaweza kuwa uko sahihi. Huyu katumia hasira, mwingine katumia muda ili yeye ajue anafanya nini. You never know, labda Abdukiba alikuwa anasubiri muda, kuna mtu analeta hela ili aweze kumlipa. Labda alitoka alijisahau, alikuwa hana cash. You never know. Sisi ni binadamu tunaishi. Lolote linatokea muda wowote, sekunde yoyote. Hata hapa tulipo sisi tunapofanya kipindi inaweza katokea kitu chochote, inaweza kikadondoka hapa ndege ya Urusi pakalipuka kote hapa tukashindwa namna hata ya kupumua, tunafanyaje? Kwa hiyo chochote kinatokea kwenye maisha.
Okay, no, usifunge kwanza, usimalize kwanza.
Sawa. Mimi nataka nimalize. Utafunga wewe sasa.
Usimalize kwanza. Unajua subiri, no, usiondoke.
Basi ongea na Watanzania. Leo nataka nikuache.
Unajua kuna sikia, kuna video clip nimeona hapa ina trend kidogo huko na Gigy Money.
Wewe hutaki kuongea na Watanzania.
Kwa hiyo mwanangu anataka kumpindua mwana. Gigi amesema kutafutie mshangazi. Bwana, huyu kijana bwana muda sio mrefu anapata mshangazi. Mashangazi huko kidogo picha yake inasambaa huko.
Msingi sana.
Mishangazi kwenye magrupu ya mishangazi inasambaa, kijana aweze kupata mshangazi aende mjini kama Gigi alivyosema.
Weka 9 hapo.
So maybe Gigi anaweza kajiweka kati atulie pale, au kijana mwenyewe akae ampindue mwana.
Weka 9 mjomba.
Mwana mara ya mwisho mwana kwenye ile interview nilikuwa nikimuona anatabasamu, lakini kama ana makasiriko kama Morgan Kalista anataka kumpindua hivi mwana, anasema huyu dogo vipi? Amekuja kutafuta nini hapa? Lakini ndo hivyo, ndo mwanetu ndo ishakuwa hivyo bwana. Usisahau kusubscribe, kucomment na kushare kwenye channel yetu ya D&A TV. Hii ni sehemu pekee ambayo unaweza kupata mastori vizuri, lakini pia piga dua kwa Morgan Kalista aweze kupata mshangazi.